Visivyoonekana vinaonekana, unafanya visivyowezekana vinawezekana. Yaliyokuwa magumu kwangu umeyarahisisha, umefanya kilio changu kuwa kelele za shangwe. Umesema mwenyewe utafanya njia na mito ya maji nyikani, utafungua vilivyofungwa maishani mwangu. Yesu, umesema mwenyewe utafanya njia jangwani, Yesu, na mito ya maji nyikani, utafungua vilivyofungwa maishani mwangu. Yeye unatengeneza njia mahali pasipo na njia, unatoa maji katika jangwa, unafanya njia Yesu mahali pasipo na njia, unafanya mambo makubwa ya ajabu. Uwezo wako ni mkuu sana, uwezo wako ni mkuu sana, uwezo wako ni mkuu sana, uwezo wako ni mkuu sana.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji. Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Huu ni muda mzuri sana ambao tumepewa na Bwana ili tuweze kuhudumiwa na Bwana. Shalom.
Kwa kelele za shangwe tu, hata mimi nisihofu yale mambo yanayonisumbua kwa muda mrefu sana, atayamaliza.
Mtangazaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji ni mimi Mama Neema Les Uns. Namba zetu za studio ambazo tutaweza kutumia ni plus 243 85 88 92 555, plus 243 81 20 87 056. Pia kunakuwa plus 243 99 42 22 656. Hizo ndizo namba zetu za studio ya Radio Sauti ya Injili ambao tutaweza kuzitumia wakati ambapo tutafika kwa muda wa kuweza kuwasiliana pamoja na wasikilizaji wetu. Basi ndugu msikilizaji wangu, ninakualika kwa muda huu ukamuite na mtu pembeni yako, na kama kuna mgonjwa hapo karibu na wewe unaweza ukamuite ama unampelekea redio ili naye aweze kushiriki kipindi hiki ambacho ni kipindi cha baraka. Umwalike mtu ambaye unamjua, umwalike mtu ambaye unajua iko na shida ya kiafya, umwalike mtu ambaye unajua iko na shida kwenye akili, kwenye biashara, kwenye familia, shida kwenye uzao wake, shida kwa kazi, ili Mungu apate kutuhudumia na kutuponya, kwa kuwa hiki ni kipindi cha Bwana kuwahudumia watu wake.
Karibu kwa ninyi nyote na Mungu atubariki.
Yesu, umesema mwenyewe utafanya njia jangwani, Yesu, na mito ya maji nyikani, utafungua vilivyofungwa maishani mwangu. Yo, yeah, unatengeneza njia mahali pasipo na njia.
Tuna pia namba nyingine kwa ajili ya kipindi hiki. Unaweza pia ukasukume ujumbe wako kwenye namba hii, lakini hii namba utatuita, unaweza ukatuita baada ya kipindi. Inakuwa plus 243 96 22 02 12 8. Plus 243 96 22 02 12 8. Basi na tuwe na maombi ya ufungulifu. Mungu Baba na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakubariki kwa ajili ya neema ya siku ya leo, siku mpya ambayo umetupatia tena tuione. Asante kwa kuwa huu ndio muda ambao ulikusudia kwa ajili ya wana wako. Huu ndio muda ambao ulikusudia kwa ajili ya taifa lako. Tunakualika Kristo Yesu ukatuhudumie kwa nyakati hii. Wana wako tayari wamejipanga kando za redio zao ili wapate kukusikiliza, wapate kuhudumiwa na wewe. Kristo Yesu, tunakualika mwanzo hadi mwisho uwe pamoja nasi. Tunataka Kristo utuhudumie vilivyo. Tunakushukuru, uwe nasi kama Alfa na umalize nasi kama vile Omega, tukiomba na kushukuru katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Unafanya njia, Yesu, mahali pasipo na njia. Unafanya mambo makubwa ya ajabu. Ni mkuu sana, uwezo wako ni mkuu sana, uwezo wako ni mkuu sana, uwezo wako ni mkuu sana.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao tunawaletea siku ya leo. Ujumbe wenye kichwa kinachosema imani inavyobeba kesho ya mtu. Imani inavyobeba kesho ya mtu. Na somo hili tutalipata kwenye kile kitabu cha Mathayo sura yake ya 15, tutaanza pale kwa mstari wa 21 hadi 28, mstari wa 21 hadi ule wa 28. Pia tutafungua kitabu cha Luka 18 tukianzia kwa mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu akatoka pale akakwenda kando pande za Tiro na Sidona. Na tazama, mwanamke Mkanaani alitoka katika mipaka ile, akapaza sauti akisema, Unirehemu e Bwana, wewe mwana wa Daudi. Binti yangu anateswa sana kwa pepo mchafu. Lakini yeye hakumjibu neno. Wanafunzi wake wakakuja wakamsihi wakisema, umwache kwenda zake, kwa sababu anapiga kelele nyuma yetu.
Lakini alijibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo wapotevu za nyumba ya Israeli. Lakini alikuja akamwabudu akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vizuri kukamata chakula cha watoto na kukitupia imbwa. Lakini yeye alisema, ndiyo Bwana, lakini hata imbwa wanakula makombo yanayoanguka toka meza ya bwana yao. Alafu Yesu akajibu akamwambia, E mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Binti yake akapona tangu saa ile. Ni neno la Bwana. Basi tutasoma pia Luka mstari ule sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Tusome katika jina la Yesu. Akawaambia mfano ya kama imewapasa watu kuomba siku zote pasipo kuchoka. Akasema, kulikuwa mhukumu katika muji mmoja, hakuogopa Mungu wala hakuheshimu mutu. Na katika mji ule kulikuwa na mjane fulani, naye alikwendaga kwake akisema, unipatie haki kwa mushtaki wangu. Na kwa muda hakukubali. Alafu nyuma alisema katika moyo wake, hata mimi siogopi Mungu wala siheshimu mtu, lakini kwa sababu mjane huyu ananisumbusha, nitampa haki, asije kunichokoza kila siku. Bwana akasema, sikieni maneno anayoyasema mhukumu mzalimu. Alafu Mungu hatawapatia haki wachagulifu wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Ninawaambia ninyi, atawapatia haki mbio. Lakini wakati mwana wa watu anapokuja, ataona imani katika dunia? Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Tumesema ya kuwa kichwa cha somo kinasema imani inavyobeba kesho ya mtu. Hapa kunakuwa mama ambaye alikuwa na binti wake, na huyu mama alikuwa Mkananai. Na kesho kubwa ya binti ya mama Mkananai ilitegemea imani ya mama huyu. Wakati huyu mama alikuwa anaenda kwa Yesu, yeye alikuwa anaona future, alikuwa anaona kesho ya binti wake. Ndani mwake alikataa kushindwa. Ndani mwake alikataa esheke. Ndani mwake huyu mama alikataa une vie ratée. Namna gisi tunazoea sema hapa kwetu, une vie ratée. Alitaka ndoto ya binti wake itimie. Alitaka kile ambacho Mungu alimwonyeshaka kwa binti wake kitimilike. Lakini kwa kuwa shetani ni adui ya ndoto za watoto wetu, kwa kuwa shetani ni adui ya ndoto za wake wetu, kwa kuwa shetani ni adui ya ndoto ya waume zetu, alipanga kuleta pepo mchafu kwa yule binti. Unaona namna shetani anakuwa mwerevu. Anaona binti ana ndoto, anaona future, kesho ya yule binti ni kubwa, akapanga kumletea hiyo pepo, kumutesa kabisa na kumsumbua maisha yake yote. Unaona namna shetani anavyokulia wana wa Mungu avance na kupiga wana wa Mungu kwa fimbo. Kuna wakati shetani anaweza kukukulia avance na unakutana na kuja na fimbo kali kwenye maisha ya mtu. Kwa mfano, utaona mtu anasikia magonjwa, anaumwa magonjwa ya siku mingi tena yasiyopona. Utaona shetani ametumia mtu pepo ya ulevi, pepo ya wizi. Mtu anakuwa fraper, mtu anakuwa mwasherati, muzinifu, Musema bongo, muvutaji. Unakutana mtu ameingia ndani ya vikundi visivyostahili, vikundi vya wamea arme. Ibi vyote shetani anaweza katume kwa mtu ili tu kufisha ndoto ya mtu. Shetani alileta magonjwa kwa huyu binti ili ndoto ya huyu binti isitimilike. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu awe na afya njema ili aweze kumfanyizia Mungu kazi na ili mwanadamu aweze kusimama kwenye kusudi la Mungu. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Yeremia 29 anasema, kwa maana ninajua mawazo ninayowaza kwa ajili yako ni ya salama na ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mama huyu Mkananayo hakupenda kunyamaza, hakupenda kubesele bra kama vile tunazoea sema hapa kwetu mjini. Hakubesele bra, ndani mwake alijiandaa, akasema ninajiandaa psychologiquement, yaani kisaikolojia, akajiandaa physiquement kwa changamoto mbalimbali ambazo anaweza akakutane nazo. Wazazi wangapi, wamama wangapi wamechoka njiani na wanafikia kupwea kusema mimi nimechoka, nimeshauria binti wangu, nimeshauria kijana wangu, hapendi kusikia. Ni wazazi wangapi? Mwingine utasikia akisema mimi nimeshachoka kuomba, nilianza kaomba tangu zamani, nimefanya miaka 2-3 nikiombea huyu kijana wangu ama huyu binti. Nani amekuambia ya kuwa namna sisi tunavyohesabu ndivyo Mungu anahesabu? Sio hivyo mpendwa wangu. Wewe unaweza sema miaka 3 umechoka na kuomba, kumbe Mungu anaona hiyo miaka 3 yako ndiyo miniti, ndiyo dakika 3. Utakutana wengine wazazi wanasema sisi tumetunzisha, tumeenda mahali kote, tumechoka. Wengine utasikia wanasema tulishakampeleka hata kwa wapsikologi wote wa mjini, lakini tumechoka. Lakini huyu mama Mkananai anakuja na kutuonesha ya kuwa hapana kubaisser les bras. Never give up. Hapana chokea katikati ya mwendo ya safari, mzazi mpenzi. Tuone pia huyu mama mjane, mama mjane ambaye naye mume wake alipokufa, kuna watu najua hapa chini ya jua kuna mambo mengi. Kuna mamba watu ambao wanakuwa kabisa wakatili, wanapoona mama amebaki na watoto, wanakuja na kumnyang'anya, wanataka wameze mali yake yote. Lakini huyu mama akasema hapana, nitaenda kwa muhukumu anipe haki yangu, anipe haki yangu, sitachoka. Wazazi tusichoke, wapendwa wangu, tusichoke, tusichoke njiani, tukaze mwendo kama huyu mama mjane ambaye alisema kila leo nitaenda kwa huyu mhukumu mpaka anipe haki yangu. Na huyu mama Mkananai naye alisema hapana, ninajua binti wangu ana kesho iliyo nzuri, sitakubali shetani amchezee hivi. Oh, Bwana Yesu atuhurumie sana. Basi huyu mama tufate mfano wake, tufate mfano ya huyu mama ambaye hakukubali kukatishwa tamaa malgre changamoto alizokutanana nazo. Tuone kwanza zile changamoto ambazo alikutanana nazo. Changamoto ya kwanza ambayo ninaweza nikaseme, huyu mama alikuja akipaza sauti yake. Unajua, Mahali ambapo Yesu alikuwa akifundisha, watu walikuwa wengi sana. Watu walikuwa wengi sana. Kwa mfano, si unaona wakati ambapo wanaandika kwenye Biblia alilisha watu 5000 na watu wa kabila ya Wayahudi wakisema 5000 hawatie watoto, hawatie wamama. Ni japo hiyo kwenye mikutano mikuu ukiona wengi, watu wengi ambao wanashiriki hiyo mikutano ni wamama pamoja na watoto wao. Sasa waliandika tu Yesu alilisha watu 5000. Ni kusema yule mama alikutanana na umati mkubwa sana wa watu mpaka akasema hapa nipaze tu sauti. Uweze kwanza ujitie kwa nafasi ya yule mama ambaye anawakutana muko kwenye mahubiri, yeye anakuja na fujo, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu. Si watu watamcheka? Watu watasema sasa, huyu mama mbona anatusumbua? Mbona huyu mama anatukosesha amani? Huyu mama ni mtu mzima. Watu wataanza jiuliza, ni mwenda wazimu au haone kama hapa shibote tuko concentre? Jua kuye na sauti zake aanze paza sauti hivi. Lakini ule mama alisema hapana, nitapaza sauti mpaka sauti hii imfikie Yesu. Mama hakupata akse ya kufikia Yesu. Watu walikuwa mingi sana. Ndiyo maana yeye alitosha haya, akavua heshima yake, akasema hapa nitapaza sauti. Je, na wewe mpendwa wangu unaweza weza kupaza sauti yako kwenye umati wa watu? Watu wanakucheka, wanaona kama uko kichaa, wanaona kama uko mwenda wazimu, lakini unaendelea kukazana. Huyu mama kabisa alikazana, akasema hapana, nitapaza sauti yangu mpaka Yesu anisikie. Biblia tena ikaendelea kusema huyu mama hawakumjibu kitu. Malgre sauti, malgre anapaza sauti yake, hawakumjibu kitu, alipata silence. Ni kama unaweza mwendea mtu, unaleta malalamiko yako mbele yake, lakini anakuonesha silence. Wewe si utasema amekudharau. Ile ni changamoto ya pili. Huyu mama wakamunyamaza, wakamunyamaza. Yeye anapaza sauti, wanaona kama haiko, kama hata haexiste. Yengine ambayo changamoto ingine ambayo mama huyu alipata, discrimination, kwa kuwa yeye hakukuwa Muyuda, hakukuwa mtu wa Israeli, yeye alikuwa mtu wa Kanana. Munaona sasa? Wanaanza wakamwambie sasa hapa kwa verse ya 24 wanasema, lakini akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo wapotevu za nyumba ya Israeli. Oh, wapendwa, muone changamoto ambazo huyu mama alikutanana nazo. Wanamudiskrimine, wanamuonesha ya kuwa yeye si Mwisraeli. Ni kama leo tunasikia fujo ya watu hawa na hawa, wengine wanasema sisi ndio hivi na sisi ndio hivi. Unaona discrimination hata ya makanisa. Yengine changamoto ya mwisho hii ambayo mama alipata ni wakati sasa anaitwa imbwa. Ehe. Angalia namna huyu mama alikuwa tres tres courageuse. Ashapaza sauti, amechoka. Wamemunyamaza, silence absolue, wanakuwa kama hawamuone. Wamemudiskrimine na kumuonesha ya kuwa yeye hastahili hata kuwasogelea. Lakini sasa Yesu mwenyewe akamujibu na kusema, hapa sasa ni kwa verse yetu ya mstari ule wa 26. Akajibu akasema, si vizuri kukamata chakula cha watoto na kukitupia imbwa. Shalome wa mama, Shalome wa baba. Wakati ambapo unaweza enda ukaombe msaada, kisha unasikia bananza sema se, nani mwenye anafungulia ile imbwa mlango? Unaweza ukajisikiaje ndani mwako? Lakini ule mama yeye hakukatishwa tamaa, aliendelea akasema, ndiyo Bwana. Oh, haleluya! Huyu mama kabisa ni mwalimu mzuri sana. Akasema ndiyo Bwana, lakini hata imbwa wanakula makombo yanayoanguka toka meza ya Bwana yao. Haleluya! Munaona yule mama ambaye anataka apate uponyaji wa binti wake. Mungu atuhurumie sana. Wapendwa, tumechokea njiani, tumekata tamaa. Tumekata tamaa kwa nini? Tufate na kumuiga huyu mama Mkananayo, akaitika kuitwa imbwa, akaitika kuitwa imbwa, akasema ndiyo. Na imbwa nayo, hiyo imbwa ambazo zinaishi kwenye malupango, nayo kuna wakati inaprofitaka kwa yale makombo yanayoanguka mezani pa Bwana wake. Yesu alishangaa. Yesu alishangaa, akajiuliza huyu mama ni wa aina gani? Alafu Yesu akajibu akamwambia, e mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Binti yake akapona tangu saa ile ile. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Unaona, huyu mama alijua ya kuwa msaada wake uko tu kwa Yesu, na akasema malgre nitakutanana na umati wa watu, mimi nitatoboa tu mpaka nimufikie Yesu. Huyu mama anakuja na kutufundisha ya kuwa tusichoke njiani. Kile ambacho unakitafuta, kile ambacho unakitaka, mwambie Yesu mpaka gisi atakupatia nacho. Haleluya. Kesho yangu inategemea imani yangu ya leo. Kesho yangu imetegemea imani yangu ya leo. Nikitaka kesho yangu iwe kubwa, maana yake imani yangu inategemea imani yangu ya leo. Imani yangu ikiniambia siku moja ninaweza kusimama mbele ya watu, niimbe, nitoe discours, nihubiri. Unaona eh? Imani yako ikikwambia hivyo leo, ujue ya kuwa kesho inawezekana kitu hicho kiweze kufanyika. Imani yako ikikwambia siku moja nitaitwaka kiongozi wa kanisa, wa kampuni, niwe PDG, niitwe PDG, ni leo ndio utaanza kufanyia kazi kitu hicho. Siku moja imani yako ikikwambia siku moja nitajengaka nyumba, na ni leo ndio utaanza kufanyia kazi kitu hicho. Siku moja imani yako ikikwambia siku moja nitaonanaka na mtu fulani, waziri mkuu fulani, nitaonanaka na muhubiri mkubwa fulani, yaani utaanza kukifanyia kazi kwa maombi, kwa maombi, ukimwelezea Yesu kila wakati shida zako, ukimwelezea Yesu kila wakati shida zako, kila wakati ukimwelezea Yesu ndoto yako, unamwambia Yesu, ninataka siku moja na mimi nijengake nyumba. Ninataka siku moja na mimi niitwe mama kiongozi wa wamama. Ninaomba siku moja nami nikuwe katibu mkuu wa kampuni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wangu wa kesho ama udogo wangu wa kesho inaamuriwa na imani yangu kwa siku ya leo. Haleluya. Acha nirudilie tena. Ukubwa wangu wa kesho au udogo wangu wa kesho Inaamuriwa na imani yangu ya leo. Nikuulize swali mpendwa wangu. Imani yako leo inakuambia utaishiaka wapi? Imani yako inakuambia utaweza ama utashindwa? Unajua kuna watu wanaona tu na wanaendelea kutangaza na kukiri kwenye kinywa chao tu maneno ya kushindwa, maneno ya kushindwa. Unajua kesho ya nchi yetu ya Kongo, kesho sura ya nchi yetu ya Kongo imetegemea imani ya waumbaji wa nchi yetu leo. Haleluya. Tusikuwe tunaona tu kila kitu kwa kawaida. Tukuwe tunaona mu miaka 10 ya hapa mbeleni, ninataka nifanane mtu wa aina gani, ili kwa siku ya leo niweze kujiandaa vilivyo. Haleluya. Acha niwapatie mfano moja. Kuna mahali siku moja nilienda, hiyo nafasi kulikuwa msiba. Tulienda pamoja na wenzetu kuenda kuomboleza. Mtu ambaye alikuwa amefariki pale alikuwa ni kijana, kijana kabisa wa miaka 20 hivi, 20 na kijana kabisa ambaye alikuwa na nguvu zote, aliweza kufariki kifo kia ghafla. Tulipofika hapo, mama yake akasema, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunapumzika. Ndani mwangu nikajiuliza, jamani, huyu ndiye mama wa mtoto ama? Lakini nikasema acha tu niendelee kusikiliza. Aliendelea na kusema huyu mtoto alikuwa anaiba, anaiba mpaka gisi tulikuwa tunalipa vitu vya watu. Wanatuita mtoto aliiba laptop, aliiba simu ya ota, aliiba simu ya kiasi cha pesa tena ya juu. Lakini cha kushangaza, wazazi watalipa, lakini tena wanaona mtoto mwenyewe hana hata hii kamba mbili kwenye miguu. Kila kitu wazazi walikuwa wanamuuzia. Wazazi walishangaa, wanajiuliza, sasa mambo yako namna gani? Walishangaa. Wazazi wameteseka miaka mingi wakilipa madeni za huyu mtoto. Anaiba, wanamuchukua, wanamunasa, wanaleta kwa wazazi, wazazi wanalipa. Lakini sasa alipokufa hivyo kifo cha ghafla, kwenye msiba sasa, shangazi wa shangazi wa yule kijana walikuja wanaomboleza wakilia kwa sauti kubwa na kusema, jamani, wewe ndiye ulikuwa kila kitu kwetu, hivi unatuacha namna gani? Wanaomboleza, wanaomboleza. Ni hapo sasa mama yake na yule kijana alitikisa kichwa akasema, kumbe mtoto alikuwa akitumikishwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu atuhurumie sana. Wazazi, usikubali, usikubali kuchoka katika safari kwa ajili ya mtoto wako. Tuige mfano ya huyu mama Mkananai, huyu mwanamke wa Kanana ambaye alisema, mimi sitakubali binti wangu aendelee kuteswa na pepo mchafu. Kumbe wale washangazi wa yule kijana walikuwa wamemletea lipepo ambalo lilikuwa likifanya kazi ndani mwake, kazi ya wizi. Lakini watu walipitiwa hawakujua. Lakini huyu mama mwanamke wa Kanani alisema, hapana, mimi sitakubali binti wangu mimi hataishi na mateso haya. Nitamwendea Yesu mpaka anipatie uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wangu. Kijana, mama, baba, Usisome tu ili upate diplome, ndio utapata diplome, lakini baada ya diplome hiyo kuna ndoto ambayo umemuonesha Kristo? Kuna ndoto yako ambayo unamuonesha Kristo? Tuwe nauliza Mungu kupitia maombi. Mbele za Mungu tuwe tukimuuliza kupitia maombi mambo yajayo. Tumepigana kiasi gani kwa ajili ya kesho yetu? Tumepigana kiasi gani kwa ajili ya watoto wetu? Tumepigana kiasi gani kwa ajili ya waume wetu? Tumepigana kiasi gani kwa ajili ya wokovu ya wake wetu? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana na sisi tuweze kushikilia imani kama huyu mama mwanamke wa Kanaani. Tusivunjike moyo hata kama tutakutanana na changamoto tofauti tofauti. Unajua shetani yeye ni mwerevu. Ni mwerevu sana. Akishaona kesho ya mtu, anapoiona kesho ya mtu, analeta changamoto mfululizo. Analeta changamoto mfululizo. Tukumbuke hata katika Biblia kuna kijana mmoja anaitwa Yusufu. Munaona namna shetani alileta chuki, alipanda chuki. Huyu kijana aliishi maisha ya chuki, ndugu zake walimchukia sana. Shetani yeye mpango wake ilikuwa hii ndoto isitimie hata siku moja. Aliweza kuleta chuki, aliweza kumufanya awe mfungwa. Unaona, huko kwenye nchi ya watu tena wakufunge ni magumu, Ni magumu ya ajabu. Lakini hiyo yote ilikuwa changamoto ambazo huyu kijana Yusufu aliweza kukutanana nazo. Basi Mungu atusaidie. Malgre changamoto ambazo tunaweza kukutanana nazo, tushikilie imani. Tushikilie imani kwa Yesu Kristo. Mungu atusaidie kama vile huyu mama mwanamke Mkanaani ambayo yeye hakuvunjika moyo. Alichokitafuta akakipata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na sisi kwa siku ya leo, kama huyu mwanamke mjane ambaye aliomba bila kuchoka. Huyu mwanamke mjane aliomba haki yake kwa huyu mhukumu, alimsumbua. Biblia inaonyesha ya kuwa huyu mhukumu alikuwa mzalimu. Alikuwa mzalimu. Hamheshimu Mungu, hamheshimu mtu. Alikuwa mzalimu. Lakini alipoona ya kuwa huyu mama amemsumbua, huyu mhukumu akasema, basi huyu mama kujitosha tu kwae, basi acha nimupe haki, nitapata amani. Lakini sasa Baba yetu aliye mbinguni, yeye ni Baba, anasema sisi tumletee malalamiko yetu, tusichoke. Tusichoke, tumletee malalamiko yetu usiku kama vile mchana. Usiseme nimeomba miaka 10, hapana. Na wewe kazana kama huyu mama mwanamke Mkanaani, na wewe kazana kama huyu mama mjane, na wakapata kile ambacho mioyo yao ilikuwa inakitafuta. Mungu atusaidie sana wapendwa, tutakapofika mbele za Bwana kila siku kwa maombi, najua kwa kweli ya kuwa Baba ataweza kutupatia haki na kile ambacho tunakiomba. Mungu atubariki. Asante mpendwa msikilizaji wangu, asante kwa kuwa umeweza kupata neno ambalo litaweza tena kukusisimua katika imani yako ili usiweze kuchoka, lakini tushikilie imani katika Kristo Yesu. Na Mungu atubariki sote. Amina.
Kwa maji katika jangwa, unafanya njia, Yesu, mahali pasipo na njia.
Asante, asante, asante mpendwa msikilizaji. Acha basi tena kwa yule ambaye anaweza akatuite kutupatia baraka yake ambayo ameipata ndani ya somo, ama kupartaje shuhuda témoignage fulani ambayo anaijua na kuleta pia hitaji. Acha niweze kuwapatia namba zetu za simu. Tunakuwa kwenye namba plus 243 85 88 92 555, plus 243 81 20 87 056, plus 243 99 42 22 56. Karibu sana kwa yule ambaye anaweza akatuongezee ama kwa yule ambaye anaweza akatupartaje pia shuhuda ama jambo ambalo amelipata kupitia somo yetu. Karibu mpendwa msikilizaji.
Njia jangwani Yesu, na mito ya maji nyikani, utafungua vilivyofungwa maishani mwangu. Yo, yeye unatengeneza njia mahali pasipo na njia, unatoa maji kwa maji katika jangwa, unafanya njia Yesu, njia Yesu, mahali pasipo na njia, mambo yakiwa mazito, mambo yanarahisisha Yesu, uwezo wako Baba ni mkuu sana, uwezo wako Yesu ni mkuu sana, uwezo wako ni mkuu sana, uwezo wako ni mkuu sana. Ukuta wa Yeriko ulivyokuwa jaribu mbele ya wana wa Israeli, kizuizo wasiingie Kanaani, ukabomolewa kwa kelele za shangwe tu. Hata mimi nisihofu yale mambo yanayonisumbua kwa muda mrefu sana, atayamaliza kwa neno moja. Akili yangu.
Asante, asante ndugu, asante kwa wewe ambaye umetuandikia ujumbe na kusema, Baba wa mbinguni, uwabariki watu wako, uwalinde magharibi ya leo, amani na neema ziwazunguke. Lakini haukusema jina lako, haukusema kama una tusikiliza ukiwa wapi mpendwa, ila namba yako ni 09 88 356 937. Mungu akubariki mpendwa wetu kutufuatilia. Kama unaweza pia kutuambia jina lako, pia mahali ambapo naishi. Karibu na asante sana.
Kelele za shangwe, huzuni yangu, atarejesha furaha, maana kwa uwezo wako Mungu nashindwa kuelewa mie, nashindwa kuelewa uwezo wako yoyo
Asante, asante. Kuna mpendwa mwingine anaandika bonjour mama, bonjour mama Rebecca. Na kufuata 5 juu ya 5 ni Chance Bukira depuis Karawe Kibati. Kuna mwingine ambaye anasema jambo mama, Mungu akubariki kwa mafundisho ambayo umetupa, antuka ubarikiwe. Jioni njema kwako mama. Ni Chance Bukira Pakarawe Kibati. Asante sana ndugu Chance, tunashukuru kwa kutufuatilia. Sijui kama muko pale watu wangapi, na Mungu aendelee kuwabariki. Asante, asante sana mpendwa msikilizaji wangu. Basi kwa muda huu tutakuwa na maombi, tuwe na kipindi cha maombi kwa wasikilizaji wetu. Kama kuna kuwa mgonjwa mahali pale, unaweza ukampelekee redio aweze akasikilize, hata kama haukuweza kusema jina lake kwa kutupigia simu. Ninamwamini Mungu ya kuwa anamjua na anamuona, atafanya jambo kwa ajili yake. Basi na tuwe na maombi. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutukumbuka kwa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji. Asante Kristo kwa kuwa umejichagulia nafasi hii ili iwe nafasi ambayo utaweza kutuhudumia kwa mahitaji yetu mbalimbali. Tunakushukuru tukisema asante, asante Kristo, asante kwa wote ambao wamekuwa kando za redio zao. Wanaweza kuwa saa zingine hawana mega, wanaweza kuwa saa zingine hawana mapele, hawana inite, lakini Kristo unawaona wote, unawajua. Katika jina lako Yesu Kristo. Yesu, naona mahitaji ya wana wako. Kristo Yesu, uwajibu kila mmoja mmoja, uwajibu kila mmoja mmoja kwa hitaji lake. Wengine wanaumwa, tuna wagonjwa kama vile mama Muyaweza ambaye alitupigia wiki ya jana. Kristo Yesu ukawamtunze, ukawatunze wagonjwa wote ambao wanatufuatilia kwa umbali ama kwa karibu, uwatunze Kristo. Mkono wako wa uponyaji uwaonekanie kila moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Napeleka damu yako Kristo, damu yako ambayo ni uzima wetu. Damu yako Kristo ikapite kwa kila mmoja, ikamuguse viungo vyake Kristo, viungo vyake Masia vikapate uzima kupitia damu yako Kristo, damu yako ya agano katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu yako Kristo, damu yako Kristo ninaiachilia ikanene mema, ikanene mema kwa watoto wako, kwa wana wako wanaoisikiliza sauti kwa muda huu, sauti hii, damu yako Kristo naiachilia ikanene mema kwa kila mmoja, kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu yako Yesu Kristo ninaombea kiongozi wetu wa Radio Sauti ya Injili katika jina la Yesu Kristo. Unamuona, unamjua. Ninamleta pia kiongozi wetu yule ambaye ni mbeba maono Baba Ezra. Wote Kristo tunawaombea, uendelee kuwapa maono, uendelee kuwapa maono kwa ajili ya kazi yako ya radio katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Ninawaombea wahariri wote kwenye Radio Sauti ya Injili. Kristo Yesu, wasaidie wanapofanya kazi yako hii. Kristo, uweze kuwapatia nguvu, uwape afya, waifanye wakiwa na nguvu, waipende kazi hii katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Kristo ni kazi nzuri ya kutangaza ufalme wa mbinguni kwa Mataifa, uwasaidie wahariri wote katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo Yesu, wasaidie. Ninawaombea viongozi wote wa makanisa mbalimbali kwa jina la Yesu, kuanzia kwa kiongozi Papa wa Roma na warepresenta wa makanisa mbalimbali, wadelege, katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo, wasimame kwenye kusudi lako, wasimame kwenye kusudi lako Kristo, wakuone wewe, wasione pesa, wasione vifaa fulani, lakini wakuone Kristo, kwa kuwa kanisa ni lako, ni wewe pekee ndio ulijitolea kwa ajili ya kulinunua kanisa lako. Waongoze kanisa lako ndani ya woga wako katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Wakatae kuingiza mambo yasiyofaa kwenye makanisa, wakatae kuingiza mambo machafu katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. E Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, mwalimu wetu, mwalimu mzuri, uwaongoze, uwaongoze katika jina la Yesu. Uwafundishe wewe mwenyewe kile ambacho kinawapaswa kukifanya katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuja, ninakuletea sasa muji wetu wa Goma. Nimesikia hapa na pale kuna hewa na kusema, kuna kuwa hewa ndani ya muji ya kusema, watu wanabebewa viungo vyao, wengine wa baba wamebebewa viungo vyao vya uzazi, na wanamke, wadada, wasichana wamebebewa maziwa yao katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo. Ninanyamazisha hali hii kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Ninainyamazisha kwa jina la Yesu, kwa damu yako Kristo. Vikao vyote vya uharibifu mahali kunatoka fenomene hii ninavisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu yako Kristo. Hivyo vibuyu vya uharibifu ninavipasua kwa jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu ninanyamazisha fenomene hii kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tunakataa, ninakataa, ninakataa. Mimi ni mwana wako, ninakataa Kristo Yesu, ninakataa hali hii ndani ya muji wa Goma. Uinyamazishe Kristo, tusisikie tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inyamaze, inyamaze, inyamaze milele katika jina la Yesu. Mlango ambao ulifunguliwa ili fenomene hii ingie, ninaufunga katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaufunga mlango huu, ninaufunga mlango huu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Wale ambao wanaendelea kuchochea mambo machafu kama haya, kwa jina la Yesu ninawanyamazisha, ninawanyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanyamaze milele, wanyamaze milele katika jina la Yesu. Ninakemea hali hii, ninakemea hali hii, ninakemea nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Ninakemea roho zote za kichawi zishindwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo, ninakemea katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Ninakemea, ninakemea. Shindwa shetani, shindwa shetani, ajenti zako washindwe katika jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Roho za kichawi toka kwa jina la Yesu, roho za kichawi toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tutamwabudu Bwana Mungu wetu pekee yake. Tunakataa hizo irizi ambazo watu wanavaa kwenye mili zao ziwe nile sans effet. A partir ya saa hii ziwe nile sans effet. Wowote wale wote ambao wanazivaa maepingle, wale wote ambao wanavala mamolaso kama ukingo, katika jina la Yesu ziwe nile sans effet, ziwe nile sans effet. Irizi zote tunaziangusha kwa jina la Yesu. Irizi zote zianguke kwa jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante Kristo, asante mshindi, asante wewe uliyeshinda kifo na mauti. Asante, wewe ndiye mshindi, wewe ndiye utashinda katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Oh Kristo, ninawaleta pia kuna watoto wale ambao ni wafinaliste ambao watafanya mtihani karibuni hapa katika jina la Yesu. Tutakuja na majina zao katika jina la Yesu. Unawaona, unawajua mahali walipo. Kristo Yesu wasaidie, uwasaidie, akili zao zifungue katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante Yesu kwa kuwa unatusikiliza. Asante Yesu kwa kuwa utatenda. Utukuzwe milele. Tunakushukuru na kuomba ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante, asante mpendwa msikilizaji. Tunakaribia karibuni mwisho wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji. Wazazi, ninawaomba kwa wiki ijayo muwe mmetutumia pia majina za watoto wa finalisti ambao wanajiandaa kwa mtihani, ili Mungu apate kuwasaidia tuweze kupata madiplome katika jina la Yesu Kristo. Mtatutumia majina zao kwa wiki ijayo. Mungu atubariki sote. Mpendwa msikilizaji, ninakushukuru wewe ambaye umefata kipindi hiki mwanzo hadi muda huu ambao tunafikia mwisho. Amini Mungu ya kuwa ametenda kwa ajili yako. Amini Mungu ya kuwa yuko pamoja na wewe. Asante Kristo. Asante msikilizaji, asante kwa yote, tunawashukuru sana. Na niweze kukumbusha ya kuwa neno letu la siku ya leo lilikuwa na kichwa kinachosema imani inavyobeba kesho ya mtu. Imani inavyobeba kesho ya mtu. Na wamama wawili ndani ya Biblia ambao wameweza kutufundisha ni yule mama mwanamke wa Kanaani na yule mama mjane ambao hawakuweza kunyamaza kimya, waliweza kushikilia mpaka kile ambacho walikiomba kikaweza kikafanyike, wakapewa kile ambacho walikuwa wanakiomba. Mungu atusaidie na sisi tushikilie imani tunapoomba, na Mungu atatusaidia na kutujibu. Katika jina la Yesu Kristo ninawasalimu. Tukutanane tena Jumamosi ijayo. Mungu atubariki sote. Amina.